Taarifa njema zilizotufikia ni kwamba rais wa klabu ya Young Africans anafanya kila linalowezekana ili kuhakikisha dili la kumhamisha kiungo mshambuliaji raia wa Tanzania mzaliwa wa Zanzibar, Zanzibar Finest, tunazungumzia Feisal Salum Fei Toto ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Bana, taarifa nyingi sana mitandaoni zikionyesha kwamba Young Africans wameshaonyesha nia ya kumrejesha kiungo wao mshambuliaji mara baada ya Stephane Aziz Ki kuondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu huu. Bana, undani wa taarifa hii upo hapa hapa, taarifa nzima tunayo hapa hapa. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe. Kwa wewe ambaye huja subscribe, hakikisha kwamba una subscribe hapo chini ya video, lakini pia utaifuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo, utaibonyeza. Kwa kufanya hivyo utaendelea kupata taarifa zetu na habari zetu ambazo tunakuletea kila siku, kila wakati, pindi tu zinapokuwa zime happen kama hii. Uongozi wa klabu ya Young Africans umeshakwisha kubisha hodi tena kwa mara nyingine kunako klabu ya Azam Sports FC ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania Bara NBC Premier League na ikiwa nafasi ya tatu katika msimamo wa NBC Tanzania Bara Premier League. Bana, taarifa za kuaminika kabisa kutoka kwa watu wa karibu na viongozi wa klabu ya Young Africans wamesema kuwa wameshakwisha kutenga zaidi ya milioni 800 ili kuhakikisha kwamba mchezaji huyu anarejea kunako kikosi hiko cha Young Africans. Ikumbuke kwamba Feisal Salum ni mchezaji ambaye ametokea katika kikosi hiko cha Young Africans na amekitumikia kikosi hiko kwa muda na mafanikio makubwa mpaka pale sintofahamu zilizotokea zikatokea na akaamua kutimkia hapo katika maskani ya Azam FC. Bana, kwa mara nyingine Young Africans sasa wanaingia katika kinyang'anyiro cha kuhakikisha kwamba wanamrejesha kiungo maestro wa Bori, tunamzungumzia Finest Tanzania Feisal Salum ambaye anakichapa vyema kunako kikosi cha Azam, na hapa taarifa za kuaminika kabisa ni kwamba ameshakwisha kupewa ofa kadha wa kadha ili kujiunga na klabu ya Young Africans. Unaambiwa kwamba miongoni mwa wachezaji wa Taifa Stars waliopewa viwanja Dodoma, Feisal Salum ni miongoni mwa wao ambao walipata viwanja huko Dodoma, na unaambiwa kwamba Young Africans katika diri aliloingia nao sasa katika ofa yao, Young Africans katika ofa yao ambayo wameituma ni kuhakikisha kwamba pia watamjengea nyumba katika kiwanja hiko ambacho alipata walivyopewa zawadi walipokuwa wanaitumikia timu ya taifa, Taifa Stars. Baadhi ya wachezaji waliokuwa wameitwa katika wakati huo walipewa viwanja Dodoma. Basi Young Africans katika ofa yake wamemwahidi kwamba apeleke lamani tu, mafundi na kila kitu viko hapo hapo katika maskani ya Young Africans. Hii ni moja ya ofa ambayo Young Africans wameipeleka, lakini si hivyo tu, milioni 800 kama sign free ambayo wameiweka katika wameambatanisha na ofa hiyo. Ikumbuke kwamba Simba Sports Club wao walifikia ofa ya kutoa milioni 500, basi Young Africans wamepanda mpaka milioni 800 ili kuhakikisha kwamba wanamchukua kiungo huyu mshambuliaji ambaye anatajwa kuja kujiunga na klabu ya Young Africans akija kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki ambaye anatimkia huko Wydad Casablanca, ambayo pia Wydad Casablanca inatajwa kushiriki kombe la dunia la vilabu dunia ambavyo michuano hiyo itaanza kutimua vumbi June 25 huko Marekani. Basi unaambiwa kwamba Stephane Aziz Ki shauku yake kubwa ni kushiriki michuano hiyo, akacheze akakutane na kina Messi huko, akakutane na kina Mahrez, akakutane na kina De Bruyne, wachezaji kibao ambao watashiriki kunako michuano hiyo bana. Sasa Young Africans wakaona hawana mbadala wa mtu mwingine bali ni yule yule Zanzibar Finest, tunamzungumzia Huyu si mwingine ni Feisal Salum Fei Toto ambaye anatajwa kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Ebana, kipengele hakipo kwa Feisal Salum. Nirudie tena, kipengele hakipo kwa Feisal Salum, kipengele kipo kwa mama mzazi wa Feisal Salum, ndo ambaye mpaka sasa ametia uzito juu ya mtoto wake kujiunga tena na klabu ya Young Africans. Ikumbukwe wakati mchezaji huyu anaondoka katika klabu hiyo, kulikuwepo na mpishano na mpasuko mkubwa kati ya familia ya mchezaji huyu pamoja na uongozi wa klabu ya Young Africans, na ilinukuliwa hata yeye mwenyewe mchezaji aliweza kufanya interview akasema atarudi Young Africans endapo kama Engineer Said hata kuwepo katika uongozi. Leo hii uongozi huo huo unamhitaji mchezaji huyu. Bana, kwa taarifa za kuaminika kabisa zinasema kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans wameshasafiri mpaka Zanzibar kwenda kumwomba radhi mama mzazi wa mchezaji huyu na kuhakikisha kwamba wanampa ofa endapo kama atakubali kumshawishi mtoto wake kujiunga na klabu ya Young Africans. Lakini kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa mwandishi wa habari za michezo Hans Rafael, unaambiwa kwamba tayari mama kwa asilimia kubwa ameshaonyesha nia ya kumshawishi kijana wake ajiunge na klabu hiyo ya Young Africans ambayo kwa ukaribu kabisa inaonyesha nia ya kumchukua mchezaji huyu. Lakini siku za hivi karibuni mchezaji huyu Feisal Salum kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti caption, aliweza kuposti maandishi ambayo yalikuwa yanasomeka nguvu moja kutoka ukurasa wake wa Instagram. Watu wakawa na maswali mengi ya kujiuliza kwamba nguvu moja maana yake ni nini? Ni kwamba Simba tayari ameshakubali ofa ya Simba na yuko radhi kujiunga na Simba Sports Club, au ni nini kilicho happen mpaka akaandika nguvu moja? Lakini baada ya kufanyiwa interview kuhusiana na hiyo, aliweza kuandika nguvu moja wakati wanaingia katika mchezo ambao walikuwa wameenda kucheza Morocco katika hatua ya kufuzu kombe la dunia. Aliweza kuandika hivyo kwa kumaanisha kwamba wachezaji wanaoenda kupambania nembo hiyo ya Tanzania katika kuipeperusha huko katika kombe la dunia. Aliweza kuandika hivyo kwa kumaanisha kwamba combination ya wachezaji ambao wanakwenda kukutana kuitetea bendera ya taifa. Kwa hiyo aliandika nguvu moja kwa kumaanisha kwamba wachezaji ambao watakutana hapo wanaenda kupambania bendera ya nchi yao. Tofauti na hivyo basi aliweza kusema basi kama wewe utaweza kuelewa tofauti na ninachokiongea mimi utaelewa wewe. Hicho alichokizungumza mara baada ya kufanyiwa exclusive interview na waandishi wa habari juu ya kila alichokiposti kunako ukurasa wake wa Instagram. Lakini kwa sasa taarifa za Feisal Salum kujiunga na klabu ya Young Africans ni taarifa ambazo zimekuwa zikienea sana, na mimi nimejaribu kuangalia kwa undani zaidi na kuwasiliana na watu wa karibu na uongozi wa klabu ya Young Africans. Basi kwa taarifa ninazokuletea hizi ndo zenyewe za uhakika kabisa kwamba katika ofa ambayo Young Africans wameituma hapo Azam ni kwamba pia atajengewa nyumba katika kiwanja chake, atajengewa nyumba kwenye kiwanja chake cha Dodoma ambacho walipewa kama zawadi walivyokuwa wamekwenda kuipambania bendera ya Tanzania. Taarifa za kuhusiana na usajili wa Young Africans, basi hapa ndo nyumbani kwake umeshafika. Nikwambie kwamba taarifa zipo nyingi sana kuhusiana na usajili na tetesi za usajili za Young Africans. Endelea kubaki nasi katika update zijazo ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania. Xavi Onoya, Chifefele ni wachezaji ambao wanatajwa kujiunga na klabu yako pendwa ya Young Africans. Undani wa taarifa hizi tunao, endelea kubaki nasi ili tuje tukupe kila unachostahili, mwanafamilia wa HNT Media ambaye umetuchagua sisi kutuamini tuweze kukuletea taarifa za michezo. Tufuate pia katika Instagram yetu kwa jina la HNT_media_tz. Hapo tuweze kujipatia taarifa za michezo kede kede na tetesi za sajili kila zinapokuwa zina happen.